Opposition leaders have criticized the government for handing foreigners Kenyan passports. Speaking in Nakuru County, where they held a series of rallies, the leaders claimed the alleged issuance of a Kenyan passport to Algoney Hamdan Dagalo, the younger brother of Sudan's Rapid Support Forces commander Mohammed Hemedti, is a betrayal of public trust. And as Francis Mtalaki reports, united opposition leaders say the move indicates security lapses and hurts Kenya's image abroad.
Tuko.
The united opposition has hit at President William Ruto's administration over claims of dishing Kenyan passports to foreigners.
One time.
The leaked internal document from the Directorate of Immigration Services now sparking debate among Kenyans, with opposition leaders claiming that the issuance of Kenyan passports to leaders of Sudan's Rapid Support Forces RSF is a betrayal of public trust, blaming President William Ruto, Interior CS Kipchumba Murkomen, and the Directorate of Immigration Services.
Huyu Kasongo wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs. Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko.
Ruto amewaleta, amewapatia passport. Si hiyo ni aibu kubwa? Sisi tunasema Kenya ni yetu, sio ya Ruto na vibaraka wake wauze vile wanaenda.
Ruto ameingilia masuala ya ndani ya nchi jirani ya Sudan. Kule kuna mauaji ya halaiki na wale ambao wanauana wako hapa. Mtu mmoja anaitwa Hemedti na ndugu yake, wao tayari na ni watu wa nchi ya Sudan, wamepatiwa passport ya Kenya. Ni aibu, si aibu?
Speaking in Nakuru County, the leaders blamed the government, saying issuance of Kenyan travel documents to militia leaders will hurt Kenya's image abroad. They accused the Kenya Kwanza administration of causing a national security problem even after the Sudan militia was sanctioned by the United States.
Wewe vijana hapa Mai Mahiu, ukitafuta passport ya Kenya haupati. Lakini hawa jamaa wanauza passport zetu, wameuza Kenya hawajauza. Kule juu wamefungua yule mpaka wa Kenya na Somalia. Wako wanauza vitambulisho vya Kenya kwa watu wasio wa Kenya. Wameuza Kenya hawajauza.
Na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wahuni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea.
The leaders say they will remain united ahead of the 2027 polls as they expect to square it out with President William Ruto, who will be seeking his second term in office. Francis Mtalaki, Citizen TV.